Boni Khalwale, Senator wa Kakamega. I am the incoming governor of Kakamega 2027. Bana Beru, namrudishia asante kubwa kwa vile mmejitokeza kwa wingi hivi. Asanteni sana. Hapa hiyo sawa? Thank you. Hapa mahali tumesimama, hapa ndio mahali mimi tuliwachana na Ruto.
Shika tu sauti. Ongea.
I'm okay, I'm okay. I can manage. Hapa ndio mahali niliwachana na Ruto kwa sababu Ruto alikuwa anafikiri vile nilimsaidia kura awe rais, alikuwa anafikiri he will tell me go left and I go left, go right I go right, jump I say jump high. Nimbore ndi Ruto nkhuli hano nemukaya yibi Ruto koko nende yinzi kahwere. Kwa hivyo namtangazia hivi kwamba kuanzia leo watu wa Kakamega, Ruto aaminiki. Nilileta Ruto hapa akaniambia tutajenga airport yetu Kakamega. Amejenga. Ruto aliniambia atamaliza Bukhungu Stadium, amemaliza. Ruto aliniahidi kwamba atanipatia nafasi nimpatie nyinyi vijana, muwe bodaboda, muwe akina mama, mupate nafasi katika serikali. Muko. Today I come to you to tell you that it is over. Luwere. Ruto alikuwa anafikiri vile anaendanga nyumbani anapata watchman ni Mluya, anafikiri vile anaenda jikoni anapikiwa chakula na Mluya, anafikiri vile watoto wake wanalelewa na Waluya, anafikiri vile bodaboda zote Nairobi zinaendeshwa na Waluya. Alikuwa anafikiri Mluya hawezi kuwa rais. Now we have Mluya Edwin Wekenya Sifuna. Waluya, politics is not about kumwenya kumwenya, kutabasamu, smile around. No. Politics is about interest. Interest yangu ni interest ya watu wa mkoa wa Magharibi. Kwa vile Ruto anafikiri mkoa wa Magharibi ni wanaume watatu peke yake, nataka tumuonyeshe kitu ajue kwamba Mudavadi na Wetangula na Oparanya wakishiba, sisi hatujakula. Ninataka wakati ninaondoa Ruto kupitia kwenu, mimi sio msomi wa kubahatisha kama Ruto. Huwa naona Ruto anatisha watu na masomo yake, najiuliza huyu mtu angesoma kama mimi, angeambia watu watoe nguo. Mimi ni mtaalamu wa afya. Nataka wakati ninatoa Ruto kupitia nguvu yenu, tupatie kijana wetu Sifuna. Sisi na wataalamu wenzangu wa hali ya afya tutaonyesha Mheshimiwa Sifuna vile atanyorosha afya ya Wakenya wazima. Mimi mwenyewe I will sit in this office kama governor. I'm going to sort out all our drugs, all our pharmacies, all our dispensaries, all our health centers, and all our hospitals. Nenyanga mukhubikura intentionally. Hawa watu wenye mnaona wanahanyahanya, wanahanyahanya na Ruto kwa sababu wameibia Wakenya. Mtu ambaye anaitwa Oparanya anaogopa Ruto kwa sababu anajua akifanya nywe Kesi yake yenye ameiba hapa 1.4 billion atawekwa ndani. Barasa kanajua kwamba kakifanya nywe pesa yake yenye aliiba ya Ketraco atawekwa ndani. Mheshimiwa Fred Ikana wa Shinyalu, huyu mfupi ameiba pesa ya raia kule Nairobi ya pyramid scheme, kanajua katawekwa ndani. Those are thieves, those are brokers. Edwin Sifuna sio mwizi. Godfrey Osotsi, mtu wetu senator kule Vihiga, sio mwizi. George Natembeya, gavana wa Kitale, sio mwizi. Asanteni sana, na vile mnajua mimi mwenyewe Khalwale, I have been in leadership for 25 years na sijawahi iba hata ndururu moja. Kitu yenye naweza kuibia nikiona huko na bull safi naweza iba ndio niende nikae nao kwangu. Asanteni sana. Thank you very much.
Asante Mheshimiwa Khalwale. Kakamega oye! Nataka niwaombe mkuwe wenye subira. Najua mlisikia mzee mmoja akisema hatuna pesa, na waona na pesa mnataka kunipatia. Tulieni tu, tulieni tu, tutaweka debe hapa juu na lazima itajaa pesa mpaka Atwoli aone tuko na pesa, si ndio? Sasa kwa heshima kubwa nataka nimkaribishe gavana wa Trans Nzoia, komando mwenyewe, Mheshimiwa George Natembeya.
Kakamega oye! Kakamega oye! Hapa ndio Kakamega, hapa ndio headquarter ya Mluya. Kakamega inaongea leo. Harambee! Harambee! Ruto amesikia, si ndio? Sasa watu wetu, mimi sitaongea mambo mengi. Hii safari tulianza kitambo, si ndio? Kuna watu ambao wamekuwa wanadanganya, wanataka urais, wanadanganya na wasimami. Lakini wakati huu tumepata mwanaume, tumepata ndume, na tumesema lazima twende kwa debe, si ndio? Sisi tumekuwa tunasupport wenzetu wa Kenya kwa miaka mingi, lakini hawajawahi kutusapoti sisi, si ndio? Marehemu Wamalwa kijana alitembea na Jaramogi. Baada ya Jaramogi kuaga dunia, Raila Odinga akakataa kufuata Wamalwa, akaunda chama chake, si ndio? Juzi wakati Raila ameaga dunia, hawa jamaa wakakataa kupatia Oparanya kiti, wakafukuza Osotsi, wakafukuza Sifuna, wakapatia Oburu, si ndio? Hawa marafiki wetu hawa, Mheshimiwa Khalwale walikuwa kwa UDA, wamefukuzwa hawajafukuzwa? Mheshimiwa Malala yuko hapa, alikuwa kwa UDA, UDA, amefukuzwa hajafukuzwa? Jamii kubwa katika taifa la Kenya ambaye ni Mluya, itakuwaje sisi tunaenda kwa nyumba za watu tukifukuzwa kila wakati? Wakati huu tumesema tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Na tumesema kura yetu tunaweka pamoja, ama namna gani? Mambo ya Kabarasi, mambo ya Wamarama, mambo ya Watoto, mambo ya Wakabarasi, mambo ya Wanyore, mambo ya Waidaho, mambo ya Wanyala, mambo ya Wabukusu, sisi wote ni Waluya. Hatutakubali mtu kuleta migawanyiko katikati. Kura ya Mluya wakati hii inaenda kwa kikapu kimoja, na Kenya itajua haijui ama namna gani. Wakati huu ni kwa debe mpaka mwisho, tuondoe fedhea hadi sisi ni mawatchmen. Juzi Rais Ruto alitaka kuita Waluya State House, akaamua kwamba akiita watchmen atakuwa ameita Waluya wote. Na ukweli hiyo miziki yote walikuwa wanacheza State House ilikuwa ni ya Waluya. Fedhea ya watchman, si ndio? Mambo ya aya, mambo ya kuchimba makaburi, Mwaka ujao tunaondoa fedheha kupitia kwa Sifuna. Tuko pamoja watu wetu. Mambo ya Oparanya ya kuomba kiti ya deputy tumekataa. Sisi tulikuwa na Mudavadi kama deputy, tukawa na Moody Awori kama deputy, tukawa na Wamalwa kijana kama deputy. Kiti ya deputy hatutaki, tunasema tawe. Sisi tunataka urais. Wakati huu ni nafasi ya Mluya kushika kitu agawe keki ya taifa la Kenya. Mambo ya kuomba hatutaki tena. Tuko pamoja watu wetu. Ruto anasema kwamba sisi tutapiga kura alafu ataiba kura. Atajua ajui. Atajua ajui. Sisi tutapiga kura ya kufukuza Ruto, si ndio? Na sisi tutachunga kura. Komando akikuwa ground, kura itaibwa kweli? Kura itaibwa kweli? Kuna wale ambao wanadanganya ya kwamba tuwezi kushinda rais mwenyako kwa kiti. Sisi tumejipanga. Kule mlimani Riggy G ameshika. Kule Ukambani Kalonzo Musyoka ameshika. Kule kwa Wakisii Matiang'i ameshika. Huko Western Sifuna ameshika. Mimi nimeshika Rift Valley. Formula ya Ruto iko wapi ya kwenda State House? Iko kweli? Anaenda endi? Anaenda endi? Huyo atakuwa rais wa kwanza wa kufanya miaka 5 na aende nyumbani. Na akienda nyumbani sisi hatutachokosa yeye. Bora tu ile mali ya taifa la Kenya ambayo wamepora warudishe, ama namna gani? Hatutakubali wakae na pesa yetu na wamama wetu wanahangaika. Sasa watu wameweka pesa ya kuja kutununua sisi. Hiyo pesa ikiletwa watu wetu kuleni pesa. Tumeelewana? Kuleni pesa, wakileta pesa kula, tumeelewana? Ila ambayo imebaki mtupie Sifuna, si ndio? Mnatuma kwa baby Sifuna apate pesa ya kutembea nayo. Tuko pamoja, tuko pamoja. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Harambee! Mimi siwezi kumaliza kama sijapiga tawe. Itaenda kukufa. Lazima tupige tawe. Shika shika bwana. Waluya. Funga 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 funga. Hata watu wa Equity funga. Tunataka Ruto asikie kwamba Kakamega imeongea. Na hii ndio headquarter ya Mluya. Kakamega ikiongea Waluya wameongea. Funga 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 funga. Funga funga. Haya, umaskini. Umaskini. Ukabila. Ukabila. Mapendeleo. Mapendeleo. ODM. ODM. Oburu. Oburu. Oparanya. Oparanya. UDA. UDA. Ruto. Ruto. Mudavadi. Mudavadi. Ford Kenya. Ford Kenya. Wetangula. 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 Bloody fucking.
Aya, Kakamega oye! Tuna wabunge wawili tu na maseneta wawili, alafu tuite Cleo pia kutusalimie, si ndio? Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula, asante sana.
Kakamega oye! Kakamega oye! Unajua Ruto hajajua leo Kakamega imetoka. Sasa nataka mumsalimie kwa mikono yote miwili, mwambie Ruto bye bye. Kakamega sema bye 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 bye. Watu wa Kakamega, sisi tumeamua. Ruto alikuwa anafikiri tukisema tumeamua ni mchezo. Ruto alikuwa akifikiri tukisema ni Sifuna ni mchezo. Leo hii tunamwambia Edwin Sifuna Watenya baka kwa debe. Tarehe 10 mwezi wa 8 Edwin anaonana na Ruto ana kwa ana.
Edwin anaonana na Ruto mundu humundu. Edwin anaonana na Ruto macho kwa macho. Edwin anaonana na Ruto moni kwa moni. Niwaombe ndugu zetu, ndugu yangu Riggy G, tunakuheshimu na tunakupenda na tunajua unaweza. Ndugu yangu Kalonzo, tunakuheshimu, tunakupenda na tunajua unaweza. Ndugu yangu Matiang'i, tunakuheshimu na tunakupenda na tunajua unaweza. Lakini yule mtu atatoa William Ruto State House asubuhi anaitwa Edwin Watenya. Na nyinyi ni nani? Na nyinyi ni nani? Mwisho, Ruto ameona kura hawezi pata hapa kwa Waluhya.